Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Naso TV, wakati haurudi nyuma ndio msemo ambao tunaishi nao miaka dahari toka tuko hapa. Nikukaribisha katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Naso TV. Mimi ni Alhabib Sheikh Mungia Babyface, sura ya kitoto, na leo na ugeni mzito kama ambavyo unaona kuliani kwangu hapa. Niko na Sharif Nurdin kutokea Yombo Buza kule maeneo ambayo yeye mwenyewe anaishi na ndio huwa anafanya shughuli zake za tiba kwa watu wenye maradhi mbalimbali. Sharif, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Asante.
Hapa ndio Naso Studio.
Alhamdulillah.
Kwa mara ya kwanza unafika hapa Sheikh, umepaonaje mara tu baada ya kufika hapa?
Alhamdulillah. Ni sehemu ambayo ni nzuri, yenye utulivu. Alhamdulillah.
Mimi nakufahamu, lakini watazamaji wengine hawakufahamu ama wengine wanakufahamu tu, lakini wamjue Sharif Nurdin ni nani? Tuanzie hapo.
Aha. Sharifu Nurdini ni sharifu ambaye Allah amemjalia karama.
Tayib.
Amemjalia karama ndio Sharifu Nurdini. Ni sharifu ambaye amejaliwa karama na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Labda kwa uchache Sharifu, hili neno Sharifu labda tukitaka kulichambua kidogo, yani ni ukari, si niseme ni karama namna gani ambazo labda Mungu, kwa sababu sio wote.
Ndio. Ndio. Tukizungumzia kuhusiana na usharifu ama jina la sharifu, hilo ni jina ambalo limbeba sifa ya muhusika wa hilo jina.
Ndio. Ndio.
Na wala jina halihusiani na karama. Kwamba sio jina sharifu kwamba ndio jina ambalo limbeba karama za muhusika. Ni kama vile unavyosema mcha Mungu fulani.
Tayib.
Jina na ucha Mungu na ile daraja lake ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa sharifu karama zinatokana na ibada, kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ucha Mungu wake, ibada zake, khushu yake, unyenyekevu wake, namna hiyo. Kwa hiyo ukizungumzia karama ni katika sehemu ambayo ni neema ambayo Mwenyezi Mungu anamjalia mja wake. Mja huyo kulingana na karama aliyopewa ndio hivyo utasikia waitwa sharifu, waitwa kadha wa kadha, mfano wa hivyo.
Na leo umefika hapa leo tuweze kuzungumza, lakini pia wasiokufahamu wengine waendelee kukufahamu.
Ndio.
Na Sharifu, labda kitu kimoja uniwekee sawa. Kuna tofauti gani ya kusoma dua na kuomba dua?
Aha. Katika kusoma dua na kuomba dua kuna utofauti, kwa sababu kuna kusoma dua kwa maana ni mazoea.
Naam.
Mtu ukakaririshwa dua, ukafahamishwa dua, ukawa unasoma. Kuomba dua ni kujua taratibu na namna gani ya kuomba hizo dua. Ule utaratibu, hekima ya maombi iko vipi? Nikupe mfano mmoja.
Tayib.
Mfano msikitini watu wanaposwali, baada ya swala huomba dua.
Tayib. Baada ya kutoa salamu,
Baada ya kumaliza kutoa salamu wanaomba dua.
dua.
Lakini pale katika zile dua hakuchomwi ubani, hakuchomwi udi. Sasa kwa nini hizi dua zingine zinazosomwa huwa kuna vitu vinachomwa? Sasa ile ndo hekima na yale ndo maarifa. Unanifahamu vizuri hapo eh? Kwa hiyo kusoma dua na kuomba dua ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kusoma dua ni mazoea, ni kitu ambacho mtu unaweza kukaa ukasoma. Lakini sasa utofauti pia unakuja katika sehemu ya pili kulingana na hicho kinachoombwa au kulingana na hicho kinachokusudiwa. Mfano, kuna dua za matibabu na dua za kuomba rehma na kheri.
Tayib.
Kwa kila kitu kina njia zake. Kwa hiyo utakuja usomaji wa dua na uombwaji wa dua kulingana na jambo husika.
Na kila dua hii ambayo inafanyika maalum kwa ajili ya maombi inahitajika kuchoma ubani?
Ndio. Katika dua kuchoma ubani ni katika sehemu katika hizi
Nazungumzia hizi dua maalum sasa, sio zile za msikitini, labda tuseme hivyo.
katika dua maalumu hizi ambazo mfano za kimatibabu mfano wake hizi zinachomwa ubani ni katika sehemu tu, wala hakuna mahusiano kati ya dua na ubani.
Tayib. Na ubani.
Wala hakuna mahusiano isipokuwa zinachomwa zile ni katika hekima na maarifa. Iko hivyo.
Na wewe zaidi shughuli zako ni kuomba dua ama kusoma dua?
Kwa upande wangu ukizungumzia kusoma dua ama kuomba dua, sijajua umekusudia katika upande upi, kwa sababu kuna kama nilivyosema kuna dua za kimatibabu na kuna dua za kawaida.
Na kuna dua za kawaida za kumshukuru Mungu
Sasa sijajua umekusudia dua za aina ipi.
za kimatibabu.
Aha. Katika upande wa dua za kimatibabu kuna njia mbili.
Tayib.
Kuna njia mbili.
Mbili.
Mfano, mtu mwenye karama ambaye Allah amemjalia karama, huyu mtu anapopata na matatizo Mtu mwenye karama ana uwezo ambao amekadiriwa na Allah kumgusa yule mtu au kumtiliania na ile tatizo likaondoka.
Karama.
Sasa inapofika hatua mtu mwenye karama kakaa chini akafanya kisomo akaomba dua, ule ni utaratibu maalum, ni wasila kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kujiaminisha nina karama basi nafanya tu vile ninavyotaka mimi. Kwa hiyo kuomba dua kunakuja ni katika njia, ni katika wasila kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaomba dua.
Na mara nyingi watu niseme sio wa jamii yenu, sio nitakuwa nimetumia lugha fasaha, ama nyinyi ambao mnakuwa mnatuombea dua sisi tupate shifa kwa Mwenyezi Mungu, mnakuwa mna vituo ama mnakuwa mna zawia.
Naam. Ndio.
Na mara nyingi unaona mnapokuwa mnaelekea kwenye yale maombi ya dua, watu wanapandisha mashetani ama wanachagawa kwa lugha nyingine. Hili linakuwaje, Sharifu?
Aha. Kwa upande wa hilo kwanza tuliweke sawa sehemu moja.
Naam.
Watu wengi wanasoma dua na watu wengi wanaomba dua, na wana vituo.
Tayib.
Ukiangalia sana athari yao ya hawa watu wasikia masharifu. Ukisikia sharifu basi lazima wanaomba dua, lazima awe na zawia, lazima awe na kituo. Sasa nimelizungumzia hilo kwa sababu kuwa na zawia na kuwa na sehemu ya kufanyia tiba au dua si lazima kwa mtu kama vile ni sharifu mfano wake, sio lazima.
Dua.
Kwa nini? Kwa sababu usharifu hauendeani, haufanani au hauhusiani na matibabu. Umefahamu vizuri hapo? Usharifu hauhusiani na mambo ya kimatibabu.
Na matibabu.
Bismillah.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Naso TV, wakati haurudi nyuma ndio msemo ambao tunaishi nao miaka dahari toka tuko hapa. Nikukaribisha katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Naso TV. Mimi ni Alhabib Sheikh Mungia Babyface, sura ya kitoto, na leo na ugeni mzito kama ambavyo unaona kuliani kwangu hapa. Niko na Sharif Nurdin kutokea Yombo Buza kule maeneo ambayo yeye mwenyewe anaishi na ndio huwa anafanya shughuli zake za tiba kwa watu wenye maradhi mbalimbali. Sharif, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Asante.
Hapa ndio Naso Studio.
Alhamdulillah.
Kwa mara ya kwanza unafika hapa Sheikh, umepaonaje mara tu baada ya kufika hapa?
Alhamdulillah. Ni sehemu ambayo ni nzuri, yenye utulivu. Alhamdulillah.
Mimi nakufahamu, lakini watazamaji wengine hawakufahamu ama wengine wanakufahamu tu, lakini wamjue Sharif Nurdin ni nani? Tuanzie hapo.
Aha. Sharifu Nurdini ni sharifu ambaye Allah amemjalia karama.
Tayib.
Amemjalia karama, ndio Sharifu Nurdini. Ni sharifu ambaye amejaliwa karama na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Labda kwa uchache Sharifu, hili neno Sharifu labda tukitaka kulichambua kidogo, yani ni ukari, si niseme ni karama namna gani ambazo labda Mungu, kwa sababu sio wote.
Ndio. Tukizungumzia kuhusiana na usharifu ama jina la sharifu, hilo ni jina ambalo limbeba sifa ya muhusika wa hilo jina.
Ndio. Ndio.
Na wala jina halihusiani na karama. Kwamba sio jina sharifu kwamba ndio jina ambalo limbeba karama za muhusika. Ni kama vile unavyosema mcha Mungu fulani.
Tayib.
Jina na ucha Mungu na ile daraja lake ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa sharifu karama zinatokana na ibada, kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ucha Mungu wake, ibada zake, khushu yake, unyenyekevu wake, namna hiyo. Kwa hiyo ukizungumzia karama ni katika sehemu ambayo ni neema ambayo Mwenyezi Mungu anamjalia mja wake. Mja huyo kulingana na karama aliyopewa ndio hivyo utasikia waitwa sharifu, waitwa kadha wa kadha, mfano wa hivyo.
Na leo umefika hapa leo tuweze kuzungumza, lakini pia wasiokufahamu wengine waendelee kukufahamu.
Ndio.
Na Sharifu, labda kitu kimoja uniwekee sawa. Kuna tofauti gani ya kusoma dua na kuomba dua?
Aha. Katika kusoma dua na kuomba dua kuna utofauti, kwa sababu kuna kusoma dua kwa maana ni mazoea.
Naam.
Mtu ukakaririshwa dua, ukafahamishwa dua, ukawa unasoma. Kuomba dua ni kujua taratibu na namna gani ya kuomba hizo dua. Ule utaratibu, hekima ya maombi iko vipi? Nikupe mfano mmoja.
Tayib.
Mfano msikitini watu wanaposwali, baada ya swala huomba dua.
Tayib. Baada ya kutoa salamu,
Baada ya kumaliza kutoa salamu wanaomba dua.
dua.
Lakini pale katika zile dua hakuchomwi ubani, hakuchomwi udi. Sasa kwa nini hizi dua zingine zinazosomwa huwa kuna vitu vinachomwa? Sasa ile ndo hekima na yale ndo maarifa. Unanifahamu vizuri hapo eh? Kwa hiyo kusoma dua na kuomba dua ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kusoma dua ni mazoea, ni kitu ambacho mtu unaweza kukaa ukasoma. Lakini sasa utofauti pia unakuja katika sehemu ya pili kulingana na hicho kinachoombwa au kulingana na hicho kinachokusudiwa. Mfano, kuna dua za matibabu na dua za kuomba rehma na kheri.
Tayib.
Kwa kila kitu kina njia zake. Kwa hiyo utakuja usomaji wa dua na uombaji wa dua kulingana na jambo husika.
Na kila dua hii ambayo inafanyika maalum kwa ajili ya maombi inahitajika kuchoma ubani?
Ndio. Katika dua kuchoma ubani ni katika sehemu katika hizi
Nazungumzia hizi dua maalum sasa, sio zile za msikitini, labda tuseme hivyo.
katika dua maalumu hizi ambazo mfano za kimatibabu mfano wake hizi zinachomwa ubani ni katika sehemu tu, wala hakuna mahusiano kati ya dua na ubani.
Tayib. Na ubani.
Wala hakuna mahusiano isipokuwa zinachomwa zile ni katika hekima na maarifa. Iko hivyo.
Na wewe zaidi shughuli zako ni kuomba dua ama kusoma dua?
Kwa upande wangu ukizungumzia kusoma dua ama kuomba dua, sijajua umekusudia katika upande upi, kwa sababu kuna kama nilivyosema kuna dua za kimatibabu na kuna dua za kawaida.
Na kuna dua za kawaida za kumshukuru Mungu
Sasa sijajua umekusudia dua za aina ipi.
za kimatibabu.
Aha. Katika upande wa dua za kimatibabu Kuna njia mbili.
Tayib.
Kuna njia mbili.
Mbili.
Mfano, mtu mwenye karama ambaye Allah amemjalia karama, huyu mtu anapopata na matatizo, mtu mwenye karama ana uwezo ambao amekadiriwa na Allah kumgusa yule mtu au kumtiliania na ile tatizo likaondoka.
Karama.
Sasa inapofika hatua mtu mwenye karama akakaa chini akafanya kisomo akaomba dua, ule ni utaratibu maalum, ni wasila kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hata.
Huwezi kujiaminisha nina karama basi nafanya tu vile ninavyotaka mimi. Kwa hiyo kuomba dua kunakuja ni katika njia, ni katika wasila kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaomba dua.
Na mara nyingi watu niseme sio wa jamii yenu, sio nitakuwa nimetumia lugha fasaha, ama nyinyi ambao mnakuwa mnatuombea dua sisi tupate shifa kwa Mwenyezi Mungu, mnakuwa mna vituo ama mnakuwa mna zawia.
Naam. Ndio.
Na mara nyingi unaona mnapokuwa mnaelekea kwenye yale maombi ya dua, watu wanapandisha mashetani ama wanachagawa kwa lugha nyingine. Hili linakuwaje, Sharifu?
Aha. Kwa upande wa hilo kwanza tuliweke sawa sehemu moja.
Naam.
Watu wengi wanasoma dua na watu wengi wanaomba dua, na wana vituo.
Tayib.
Ukiangalia sana athari yao ya hawa watu wasikia masharifu. Ukisikia sharifu basi lazima wanaomba dua, lazima awe na zawia, lazima awe na kituo. Sasa nimelizungumzia hilo kwa sababu kuwa na zawia na kuwa na sehemu ya kufanyia tiba au dua si lazima kwa mtu kama vile ni sharifu mfano wake, sio lazima.
Dua.
Kwa nini? Kwa sababu usharifu hauendeani, haufanani au hauhusiani na matibabu. Umefahamu vizuri hapo? Usharifu hauhusiani na mambo ya kimatibabu.
Na matibabu.
Usharifu hauhusiani na